Bam, tuanzie pale katika soka na soka la kina nani, soka la wanawake wasiozidi umri wa miaka 20. Timu ya taifa ya wale wanawake wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo ni Rising Starlets imetuma onyo kwa wapinzani wao ambao ni Tanzania kabla ya mchuano wao ambao utakuwa unagaragazwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Ulinzi Complex hapa jijini Nairobi. Rising Starlets watakuwa wananuia kutoa ushindi katika mechi yao ya mkondo wa kwanza. Tuwasikize wanasemaje kuhusiana na maandalizi yao.
First kitu inanimotivate, siwezi sema ni rahisi ama ni ngumu, inalingana na vile player ameprepare mentally, physically na pia venye nimetrainishwa. Kitu ya kwanza ni kwangu inanimotivate, like naona ni kama vision ya World Cup iko na ingine mbele. Kama tulimake it under 17, hii iwezi tushinda. Juu pia najua Tanzania pia wameprepare. Say kuna tu one thing inatuseparate, vile we mchezaji umejiweka na venye utaenda ku approach hiyo game, kwa sababu mentally tunajua tuko na kitu mbele which ni World Cup tunaenda, but hatutaenda tu kwa maneno, tutaenda na hard work na passion vile tuna give kwa field na venye tutajituma hiyo game, na niko na imani na God juu always God ndio kila kitu, yeye ndio ako mbele yetu, sasa yeye ndiye atatuonyesha the way to World Cup.
Kwangu naweza sema ni big achievement. Nilikuwa nimetamani sana, nimekuwa nikiwork hard, nikiomba Mungu siku moja nitakuja kuimake, na ndio hii imekuja. Nashukuru kwa macoaches kwa kunipea hiyo opportunity, na nawaambia pia sitawaangusha.
Tumetoa final squad jana, more especially tulikuwa tunaangalia competition iko aje, tuna need players wenye wako mentally tough 'cause yeah, it's a big stage. Given that Tanzania pia kuna players wamecheza national team, so tunataka players wanaweza match the same, so players wako ready. So tulikuwa tunaangalia some factors and players wako ready within this short period of some of players wali come in, yes, they're good players, but walikuwa na battle fitness and we didn't have much time kutafuta fitness. So hii ni key factor that imetuma to drop some players, but some of them wali pick up quick faster, given that some of them walikuwa wanacheza ligi. Some of them tuliwapatia program before to break up, after ku break up camp ya Ethiopia wenye walikuwa shule, and they've really done well. So I think given the short period of time, tulikuwa tunaenda na watu wana step up quick na wako ready. Initially nilikuwa nimeambia wenye walikuwa under 17 that the fact that umeenda World Cup is not a guarantee that you'll step up under 20. You have to fight, of which some of them wana do so well. They're fighting for their sport. We have new inclusion like Ilda Natecho, Pauline, wame step up. It's the first time, and actually they are very much ready. So the players that were there before as well, I told them that they have to work. They have to work. The fact that tulicheza game pia, I could guarantee game ya Tanzania. And I can say so far so good. Tumeintegrate vizuri, and I think we have a squad that is ready to compete against Tanzania.
Diana Nyango, Pauline Sylvia na